Waandazi wa kongamano hili, kwa kweli kongamano limefana. Lakini mimi naomba niseme tu kwamba Wananjombe, kushukuru ni kuomba tena. Mheshimiwa Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitamani UWT inayokimbia, UWT inayokimbilia watu, UWT inaweza kusema kazi nzuri za chama na serikali zilizofanywa na serikali. Sasa chini ya mama yetu Zainab Shomari tunaona wanatembea nchi nzima. Makofi kwa makamu wetu, makofi jamani, makofi kwake. Sasa tutaenda kusema kidogo. Nimesema kushukuru ni kuomba tena. Mimi nitakuwa nasema Mheshimiwa Makamu UWT Taifa ndugu yetu Zainab Shomari, tunaomba ukamwambie mama Njombe tunashukuru kwa miundombinu ya maji. Tunaomba ukamwambie mama Njombe tunashukuru kwa ujenzi wa shule nzuri.
Na za msingi. Tunaomba ukamwambia mama tunashukuru kwa kutoa elimu bure na mikopo kwa wanafunzi wote. Tunaomba ukamwambie mama Njombe sisi ni wakulima, tunashukuru mbolea za ruzuku tumezipata kwa wingi. Makofi wana Njombe. Tunaomba ukamwambie mama Njombe tunashukuru sana, ni wakulima, mbolea tumezipata. Tunaomba ukaambie mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Njombe chama na serikali tumeungana, tunamwahidi 2025 mitano. Tunakutuma mama yetu kamwambie Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mkoa wa Njombe ni mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba ukamwambie mama walemavu wote wa mkoa wa Njombe kwamba wanakupenda sana. Tunaomba ukamwambie mama. Tunaomba ukamwambie mama ukamhakikishie kwamba Njombe ya kijani tunamkaribisha mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan mkoa wa Njombe. Mwisho, naomba ukamwambie mama, yako mengi ya kumwambia, miundombinu, viwanja vya ndege, madaraja, yote tunaomba ukamwambie mama. Lakini tunaomba pia ukamwambie mama kwamba Njombe tumedhamiria ukatili wa kijinsia Njombe basi. Ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto Njombe tumedhamiria kukomesha ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Naongea naitwa Scholastica Christian Kevela, dokta, ni mwenyekiti wa umoja wa kina mama mkoa wa Njombe. Yote haya tunayafanya vizuri kwa sababu role model wetu ni Mary Chatanda na Zainab Shomari. Kwa hiyo ukiona mkubwa wako anafanya kazi na wewe huku chini lazima ufanye kazi. CCM oye! Lakini pia Comrade Zainab Shomari, naomba atambue mchango wa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na masuala ya watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Ummy Nderiananga amechangia 200,000, ndio ikabidhi kwa CCM wilaya. Anatambua kongamano hili, yuko pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Comrade Zainab Shomari, mwenzangu alisema wabunge wetu wa viti maalum nao wangetamani wawe hapa, lakini kwa ruhusa maalum wamewakilisha salamu zao, wanakupenda sana. Lakini naomba tu niseme neno moja. Sasa Njombe, mikono yote juu namna hii. Unajua mama anatuona eh? Vyombo vya habari vigeukie watu kule, mikono yote namna hii, mikono juu wote, Samia Suluhu Hassan. Nikisema alo, mikono juu namna hii. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! UWT imara, kazi iendelee. Mitano tena, mitano, mitano. Basi ndugu mgeni rasmi, tambua kwamba tumekuomba ukamwambie mama mambo mengi ambayo wana Njombe tunamshukuru sana. Na baada ya kusema hayo
Kongamano hili watu wenye ulemavu wananufaika kwa kiwango kikubwa. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, watu wenye ulemavu tumefanikiwa kufanya mambo yafuatayo: kupewa mkopo wa 2% kupitia vikundi, kuanzisha biashara ya duka, kupunguza ombaomba barabarani. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kikundi kimekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilififisha uwezo wa kikundi katika malengo yake, na hizi Ni baadhi ya changamoto hizo. 1, kuchelewa kwa mkopo. 2, kupewa muda mfupi wa marejesho baada ya kupokea mkopo. 3, kushindwa kupiga kura katika chaguzi mbalimbali. 4, baadhi ya wazazi kuwaficha watoto wenye ulemavu. 5, kukosa takwimu sahihi za watu wenye ulemavu. 6, walemavu kutokuwa na bima ya afya. 7, ukatili wa watu wenye ulemavu. 8, watu wenye ulemavu kuto kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kutokana na wengi kuogopa kunyanyapaliwa, pia miundombinu kutokuwa rafiki. 9, kutokuwepo kwa wakalimani wa lugha za alama katika vituo vya kupiga kura na maandishi ya nukta nundu. 10, walemavu kutokupewa kipaumbele wakati wa kuandikisha vocha za mbolea na wakati wa kuchukua mbolea. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, watu wenye ulemavu tumejiwekea malengo yafuatayo. 1, kukuza na kuongeza uzalishaji zaidi. 2, kutoa elimu kwa watu wenye ulemavu. 3, kuhamasisha watu wenye ulemavu kuwa na vyanzo vyao vya mapato ili kuondokana na hali ya kuwa tegemezi au ombaomba. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba au kupendekeza yafuatayo ili tuweze kupunguza changamoto na kufikia malengo tuliyojiwekea. 1, mikopo itolewe kwa wakati. 2, kuongezewa kwa muda wa kurejesha mkopo. 3, kutoa elimu kwa wazazi juu ya watoto wenye ulemavu. 4, kuwepo na mkalimani kwenye vituo vya kupigia kura ili kuwasaidia walemavu katika upigaji kura. 5, watendaji wa mitaa vijiji kuchukua takwimu ya walemavu ili waweze kusaidika. 6, kuanzishwa kwa mfumo maalum wa kuwafikia walemavu ili kupata vitambulisho vya NIDA.
Tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa 2% kila mwaka kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Tunasema asante sana. Lakini kwa sababu ni kiongozi wa kitaifa, huko muda mnateta pale, hii mikopo inachelewa. Inachelewa, ije kwa wakati tusaidie. Lakini ikipendeza hii mikopo badala ya kulipa kwa mwaka tulipe basi kwa baada ya miaka miwili. Tunaomba sana hilo, likiwezekana umfikishie salamu hizo. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, ndugu kiongozi wetu wa chama kitaifa, waimbaji wote hapa wamehamasisha juu ya upigaji kura, lakini sijaona wanahamasisha kwamba walemavu wakagombea hivyo vyeo. Tunaomba tusiwe wapiga debe tu, tuwe ni sehemu ya watu wanaotoka kugombea hizo nafasi. Kwa mfano, nchi hii ina makundi matatu makubwa. Kuna UWT, kuna vijana, kuna walemavu. Lakini tunaona kama kundi kubwa moja la UWT limependelewa sana kwa nafasi za bunge, nafasi za udiwani na nafasi zinginezo. Ushauri wangu, tufikiri kupitia kongamano hili nilete pendekezo langu kwenu kwamba angalau na sisi watu wenye ulemavu tupate idadi kubwa ya viti kwenye nafasi za uwakilishi, ili tuweze kutoa sauti yetu kwa pamoja. Pamoja na kuwa tunao wawili kule bungeni hawatoshi ukilinganisha na idadi ya walemavu tulionao katika nchi ya Tanzania. Angalau kuwe na nafasi ambazo hazizidi 10 katika nafasi ya ubunge kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama walivyo wanadamu wengine tuna itikadi za kuwa wanachama wa chama cha siasa, lakini sisi sana tunapenda kuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, ndio lengo letu, tunapenda sana. Hivyo tunafikiri kuwa wakati umefika hata kwenye chama wekeni kwenye katiba kwamba kuwe na viti vya wawakilishi walemavu NEC, halmashauri ya mkoa na halmashauri ya wilaya. Ya kusema tunayo mengi, lakini muda hautoshi. Asante.
Asante sana kwa hayo, najua yamefika.
UWT lengo lake kubwa kuwa ni kimbilio la wanawake wote. Sisi kama serikali tukasema tutanyanyuka, tutaenda bega kwa bega, na hakika leo tumefika hapa tulipofika. Niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa kazi kubwa na ubunifu mkubwa ambao amekuja nao mwenyekiti wetu wa UWT wa wilaya. Kwa kweli huyu mama ni mchapakazi, ni mbunifu na kwa kweli anaweza. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mama Beatrice. Makundi haya ya watu wenye ulemavu tumekuwa tukiona yakifanyika makongamano kwenye ngazi ya taifa, lakini nafikiri hili litakuwa ni kongamano la kwanza kabisa katika nchi yetu ya Tanzania kufanyika katika ngazi ya wilaya, na leo tuko hapa kukushukuru sana mama yetu makamu mwenyekiti wa UWT Taifa kwa kuweza kutuwekea uzito katika kongamano hili. Hakika umetuheshimisha sana, na Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukulinda kwa sababu umeonesha zaidi ya uongozi. Asante sana. Sisi kama wilaya tumesikia malalamiko tumesikia changamoto za vijana wetu wa Kibena. Ni kweli Mheshimiwa Rais alipeleka bweni, amejenga pale bweni, kulikuwa kuna mazingira magumu, lakini kwenye hii miaka mitatu tunaona mafanikio katika ile shule. Lakini baada ya changamoto tumezungumza na mkurugenzi na ameahidi kwamba atapeleka mota na viti mwendo kwa wanafunzi wenye changamoto. Na mkurugenzi wetu yule pale ni kijana, tunashirikiana naye sana. Na kuhusu swala la bweni tutaingiza kwenye mipango ili tuweze kuona, kwa sababu tunajenga shule mpya, tumepokea fedha nyingi sana. Kwa hiyo tunaweza kuingiza kwenye mipango, tukatoa hela huku tukapeleka huku, ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kukaa kwenye mazingira mazuri. Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mkoa wetu wa Njombe una historia ya kuwa na shule ambazo zinakidhi mahitaji maalum. Shule ya kanisa ya KKKT ya Viziwi imekuwa ni maarufu katika nchi yetu kwa kulea na kukuza vipaji, na tumeona tumekuwa na alumni ambao wanafanya vizuri katika nchi hii. Mfano ni dada Nasria pale ambaye ni mjumbe wa makundi maalum katika SHIVYAWATA Taifa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba makundi maalum yakilelewa vizuri yanaweza kuleta viongozi bingwa katika nchi yetu, na yanaweza kutengeneza kabisa kwamba ulemavu sio mwisho wa maisha. Ulemavu ni hali ambayo mtu anazaliwa nayo na anatakiwa kujaliwa na kupewa mafunzo stahiki ili aweze kutimiza ndoto zake. Na kwa uwepo wako tunapokuona tunaona matumaini mapya ya watu wenye ulemavu katika nchi yetu ya Tanzania. Niweze kusema sisi tumejipanga kuendelea na hamasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika makundi maalum, na leo hata ukiona sare zetu zimeandikwa maneno mazuri kabisa yanayohamasisha kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Na moja ya makundi ambayo yanahamasishwa leo hii ni kundi maalum la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nikuhakikishie makamu mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba tumelibeba la hamasa ya uchaguzi na sisi tuko tayari, tunashirikiana vizuri. Mmetupanga timu nzuri Njombe, timu ya chama iko vizuri kuanzia mkoa, lakini tumepata katibu wa chama ambaye ni mwanamke, lakini umemlea kwako, alikuwa UWT. Sasa mama, tuko salama, lakini UWT mkoa kwenye hili kongamano hawajatuacha. Tumekuwa nao pamoja bega kwa bega, tunawashukuru sana viongozi hawa wa watu wenye ulemavu, hawajatuacha, tumekuwa nao. Mwisho viongozi wa dini, lakini bila kusahau majembe yetu, viongozi walimu wanawake, walimu wanawake oye! Nashukuru sana, karibu sana Njombe, karibu sana, na ninaamini kabisa utatupelekea salamu nyingi za kwa Mheshimiwa Rais kwamba kazi inaendelea. Na kwenye mikopo kwa halmashauri ya mji ambayo anaongoza Kulthum, naomba usimame mkurugenzi, zile hela ambazo tulikuwa tunazibakisha tuna milioni 521 na 891,000 ambazo zitasubiri kukopesha watu wenye ulemavu. Jumla kwenye wilaya tuna bilioni 1 na milioni 500. Kwa hiyo tuko tayari na tuko vizuri, hatuwezi kubaki nyuma katika swala la kuyabeba makundi Maalum kwa sababu champion Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha mfano. Asante sana, nashukuru sana kwa nafasi hii, na hizo zilikuwa salamu za serikali. Asante sana.
Shukuru sana kwa wilaya ya Njombe alipotuteua na hatutamwangusha. Niko mimi katibu wa UWT mwanamama, katibu wa chama nilitokea UWT, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe mwanamama, yuko Mheshimiwa DC mwanamama, tunaye mkurugenzi mtendaji Kuruthumu, simama wapungie, mwanamama. Tunaye katibu tarafa wa tarafa hii mwanamama ambaye ndio mwenyekiti wa kongamano. Kwa hiyo hii wilaya tunakuhakikishia Mheshimiwa Makamu, nadhani itakimbia. CCM.